Limewaka episodi ya kwanza hii hapa ya michapo ya jioni, na wiki hii, weekend hii bana, habari bado ile bato ile Gwajima wa bado inaendelea.
Watu wanasema Gwaji boy na Gwaji girl.
Hey, bado inaendelea.
Ala, inaendelea vipi kwa?
Sijui kama episode hii, kwenye episode hii ya ambayo imeruka jana, naona ilikuwa ni mashambulizi ya upande wa huku kwenda, naona mama alikuwa anashambuliwa sasa. And this times no, sioni kama ana dalili yoyote ya kujibu chochote. Sioni. Yaani simuoni wa Mheshimiwa Dorothy Gwajima akimjibu Askofu Josephat Gwajima. Simuoni.
Na sioni sababu ya kufanya hivyo.
Japo pia kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unajua jana Gwajima alimleta baba yake, alimleta mzee Gwajima kanisani,
Wow.
baba yake mzazi
Hii mimi kwangu niko sijui kabisa.
ambayo ni mkwe wa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Ni mkwe yeye, waziri anamuita baba mkwe. Gwajima anamuita baba kwa sababu mume wa Dorothy Gwajima ni mdogo wake na Askofu Gwajima.
Ah, alimleta kufanya nini kanisa?
Alimleta kwa sababu kubwa ambayo lilimleta yule mzee pale ilikuwa ni kuja, alimleta kuja kumuuliza kwamba huyu mama vipi, niruke naye? Kwa sababu nataka niruke naye, wewe unasemaje? Mkwe wako huyu unasemaje?
Kwa nini asimuulize mwenye mke? Kaenda kumuuliza baba mkwe.
Yeah? Kamuuliza baba, wewe unasemaje?
Ah, baba amemuonea.
Baba akasema naona kuna tamko pale, mimi nadhani aache kutumia jina la Gwajima.
Ah.
Staki atumie jina la Gwajima. Sawa. Sasa unajua haya mambo kuna muda yakawa kama ni personal hivi, ni mtu na mtu.
Sasa imekuwa kama kinani?
Ndio maana nasema ni kama series hivi, kama movie hivi.
Ni mambo ya kama inakuwa kama ya kifamilia.
Wewe unapiga huku, mwenzio anapiga huku, anapiga kanisani, wewe unapiga ukienda kwenye ziara, kwenye uzinduzi wa hospitali, mwenzio anaenda kupiga kanisani wakati wa mahubiri. Ndio vita iliyopo. Sawa. Lakini kwenye mitandao ya kijamii ikatoka clip, sio clip, kuna picha ambayo inasambazwa ya mzee Gwajima mwenyewe. Mzee Gwajima sasa OG. Sawa. Mzee Gwajima
Sisi tunaweza tukasema babu yetu ehe.
Mzee Gwajima OG sasa, kwamba yule alienda jana kanisani sio baba yake Gwajima.
Ah, mbona sarakasi?
Yeah?
Ah, bwana hebu tuachane nayo mvua.
Yeah?
Hizo sarakasi hizo kumbe tena sio.
Inavyosemekana kwamba yule alienda jana sio baba yake Gwajima, kwa sababu mzee Gwajima mwenyewe baba yake alishafariki siku nyingi. Alifariki tangu mwaka 2000. Ngoja ni jina lake anaitwa ni marehemu Steven Gwajima ambaye alizaliwa mwaka 1937 na akafariki Oktoba 30 mwaka 2019. Baba mzazi wa Askofu Gwajima.
Ah, lakini sio shida.
Yeah?
Labda mdogo wake. Tuna babu zetu kwenye ukoo huko ambao wana heshima kama ya babu mwenyewe.
Sasa hiyo ni zile ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna mwanafamilia ambaye amejitokeza kuja kuthibitisha kwamba yule ndiyo baba mwenyewe au yule aliyefariki ndiyo baba mwenyewe.
Kusema au sio.
Hakuna ambaye amejitokeza.
Afu mimi nilikuwa sijui pia kama mume wa waziri pia aliwahi kugombea. Nimeona vile vipicha jana ndio vinasambaa, nikasema
Kwa hiyo nikavita fulani binafsi ambako kamefika sehemu kama kamevuta, kame catch feelings za Watanzania walio wengi. Na leo Askofu Gwajima ameitwa bungeni kwenye kamati ya maadili kwenda kujieleza, na
leo ndo alikuwa anahojiwa.
anahojiwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, na amekwenda ameripoti bungeni Dodoma.
Okay.
Naona alikuwa na escort ya askari, lakini pia amefika ndani alipewa kile kiti Alipewa kiti cha kukalia, lakini akakikataa kwamba no, sitaki hiki kiti mimi, nataka kiti kingine. Akachagua kiti chake yeye kwamba nitakalia hiki, sitaki hiki.
Jamani. Hizi sarakasi tunaweza tukaziita za Kichina au za Kijapani au za Kikorea.
Vyovyote utakavyoziita, lakini ni kavita fulani ambako pengine hakakuwa na maana sana.
Kakuwepo.
Hakakuwa na maana sana.
Alafu kwa sisi wa Tanzania kanatusaidia.
Hakana faida yoyote. Hapana. Hakana faida yoyote.
Miundombinu ya maji kule itaboreka kwenye shida sehemu kwenye shida za maji.
Kanaweza kuwa na faida baadaye, pengine baadaye.
Kwa namna gani?
Yes, you never know.
Kwa namna gani itakuwa?
Nini ambacho tusubiri kwanza kamati ya maadili itasemaje kuhusiana na kikao chao na Gwajima, Bishop Gwajima. Wanamuoji kwa ajili ya nini, watapata nini na vitu vingine kama hivyo. Tuachane na hiyo story, isitupotezee muda sana.
Na kweli
Nilikuwa tu nakupa updates za weekend, najua kuna vitu vingi hapa vimekupita.
kabisa.
Lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan weekend hii hapa ameahidi kwamba atadhamini mashindano ya CECAFA ya wanawake. Kombe la CECAFA la wanawake litakuwa. Kwa hiyo silile la Kagame linaitwa la CECAFA la wanaume linaitwa Kagame Cup. Kwa hiyo hii itaitwa Samia CECAFA Cup.
Wow.
Yeye amesema hata hana hela ila atajua wapi ataenda kuzipata. Ila cha msingi unajua amekuwa anasisitiza sana michezo kwa wanawake na vitu vingine kama hivyo.
Wanawake ya kupewa pia kipaumbele. Safi sana hiyo tamu.
Hiyo hayo ni yale ambayo pengine kwa weekend hii hapa ulikuwa unahitaji kuyajua. Sawa eh?
Sawa.
Nadhani nimekuweka vizuri. Lakini pia leo ndio rasmi amepumzishwa mmoja kati ya wachambuzi nguli wa michezo ambaye amekuwa akikitumikia kituo cha television na redio ya taifa TBC. Amepumzishwa rasmi katika makaburi ya Kinondoni. Hapa namzungumzia Mwalimu Kashasha.
Pole.
Tayari amezikwa pale katika makaburi ya Kinondoni.
Tutaendelea kukumbuka vitu vyake vizuri vizuri.
Semi volley pass. Sijui bicycle imefanya ni nini zile.
Ah, ah.
Lakini pia jambo jingine ambalo nimekutana nalo asubuhi baada ya kuamka tu ni ajali ya wafanyakazi watano, ajali ya ambayo imesababisha umauti wa wafanyakazi watano wa TRA. Hiyo imetokea Songwe.
Yeah.
Ni ajali kati ya gari walikuwa wanalitumia wafanyakazi wa TRA imegongana na Fuso. Hapa katikati kukawa na stori nyingi sana ambazo zina nani. Sasa wafanyakazi watano mamlaka ya mapato TRA, kikosi kazi cha Fast Track wamefariki katika ajali baada ya gari lao Land Cruiser kugonga kwa nyuma lori aina ya Fuso. Kuna watu wanasema kuna habari kama mkutana nazo, wanakuambia waligongana uso kwa uso. Sio kweli. Kwa sababu sisi tupo, basi ndio maana tunakuletea kile ambacho ni cha uhakika. Waliigonga gari kwa nyuma.
Aha.
Hii ilikuwa ni kama mida ya saa 12 kasoro hivi, na wakawa wafanyakazi watano wamefariki papo hapo, na waliofariki katika ajali hiyo ni waliopoteza maisha ni pamoja na Bernard Mashingi, lakini pia yuko Azari Shifonike, yuko Joeli Mitondwa, Saidi Budi pamoja na Fahad Hassan.
Mm.
Na ili kuthibitisha ajali hiyo nimempigia hapa RPC kamanda wa mkoa wa Songwe, Janeti Magomi atuambie kuhusiana na ajali hiyo. Kamanda, tunaomba taarifa za kina kuhusiana na hii ajali, imetokea saa ngapi na nini ambacho hasa jeshi la polisi mnaweza kuambia umma wa Tanzania kupitia The Calculator.
Maeneo ya Old Vwawa kwamba gari ya Nissan Patrol mali ya TRA Mbeya ilikuwa katika mzunguko wa doria za kawaida ilikuwa inatokea
Abena. Angalia hiyo chaji.
Anataka
Tunduma uelekeo Mbeya. Ilipofika maeneo ya Old Vwawa ikawa ina overtake lori mbele yake, lakini kabla haja overtake akakuta mbele yake kuna gari linashuka mlima,
Kombo.
Hivi unajua ilikuwa haichaji.
ikabidi arudi upande wake, ndio akalingia lori kwa nyuma na kusababisha Haribika lile gari na.